Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii ikiwa ni sehemu ya pili ya simulizi iitwayo Kutengwa kwa Munira. Tunaendelea kupata simulizi yake Munira akiendelea kutusimulia kwa yale ambayo yamemkuta.
Purchase your tracks today.
Sehemu tulipoishia ni kwamba wale rafiki zake wa Munira ambao ndo walikuwa Wakristu kipindi hicho ndo anaitwa Jamila. Sasa baada ya kugundua kwamba tayari ameingia kwenye Uislamu, manake amefata dini ya baba yake, hapo ndipo wale marafiki zake wakaanza kumchongea kweli kweli kwamba kwa vile umeamua kuhama na kuingia katika Uislamu, basi endelea kukaa huko huko kwenye Uislamu.
Purchase your tracks today.
Tukawa tumeishia hapo. Sasa karibu tena tuendelee kusikiliza sehemu inayofuata. Kama endapo wewe haujasubscribe kituo hiki kinaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata simulizi na makala mbalimbali ambavyo vinakuwa vikitiririshwa katika kituo hiki.
Purchase your tracks today.
Karibu sana tusikie sehemu ya pili ili tuweze kusikia ni kitu gani ambacho Munira au Jamila ambacho kiliendelea kumpata. Karibu sana, twende pamoja.
Kwa hiyo nilipokuwa nikiuza biashara yangu, hapo ndipo ambapo walianza kusema kwamba hatuwezi tukakubali kununua vitu vya Muislamu.
Purchase your tracks today.
Wakaanza kunitenga, ikabidi niegemee kwenye Uislamu, nianze kutafuta marafiki, mabinti wenzangu ambao wako katika Uislamu. Hapo ndipo ambapo nilipowapata na nikawaambia, nikawajuza jina langu naitwa Munira, lakini zamani nilikuwa nikiitwa Jamila. Kwa nimetokea katika familia ambayo ina baba na mama ambao wana dini tofauti.
Purchase your tracks today.
Ndugu mwandishi, licha ya kuambia hivyo wale mabinti, tuliendelea kuwa nao, lakini walikuwa wakiendelea kununua bidhaa zangu ambazo nilikuwa nikisambaza, mafuta pamoja na karanga, wakawa wananunua. Lakini tukienda misikitini wanakuwa wananichongea kwamba huyu ni Mkristu. Mwisho wa siku, yani kila ninapoenda kufanya ibada wanakuwa wananichongea eti mimi ni Mkristo. Kila ninapoenda kufanya ibada inakuwa kama hivyo. Kwa kweli nilipata taabu, yani mpaka nilijuta. Ina maana katika hii dini nimemfuata baba ili nije kutengwa ama? Kwa sababu mimi kutokana na kwamba mama yangu, ndugu wa mama ndio walikuwa wengi wakitusapoti. Kwa hiyo wadogo zangu karibia wote walijishtukia wanazama kwenye dini ya Kikristo, lakini mimi nikakomaa, ikabidi nikomae kwenye Uislamu.
Purchase your tracks today.
Sasa baada ya kukomaa kwenye Uislamu ndo kama hayo yakaanza kunikuta. Ndugu mwandishi, Waislamu wenzangu kabisa, mabinti wenzangu ndo wakawa wanaanza kuniletea shida, wanaanza kusema
Purchase your tracks today.
Huyu ni Mkristo huyu. Nikaanza kutengwa, ndugu mwandishi, kule katika dini yangu ya zamani ambapo ni dini ya mama, nimetengwa.
Purchase your tracks today.
Nimekuja kwenye dini ya baba na kwenyewe nimetengwa. Nikaanza kujifikiria, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Kila sehemu mbona mimi natengwa? Kwa nini haya yananikuta? Nilikaa sana nikiwa najiuliza, kwa nini haya yote yananikuta? Lakini ndugu mwandishi, sijawahi kupata taarifa yoyote. Kuna sehemu moja ambapo nilikuwa nimeenda kuuza karanga zangu pamoja na ufuta.
Purchase your tracks today.
Sasa baada ya kwenda kwenye kile kijiji, manake tukakuta kuna msikiti watu wanaswali. Kabidi na mimi niende kuswali. Baada ya kufika mle msikitini, nikakuta na wale wale mashoga zangu wamekuja na wao na bidhaa zao. Wengine walikuwa wanauza nyanya, wengine wanauza matole, wengine wanauza dagaa, wengine wanauza maharage. Kwa tukawepo watu mbalimbali.
Purchase your tracks today.
Baada ya kumaliza swala, hapo hapo ndipo niliposhangaa tena. Walienda wakanichongea kwa shehe kwamba huyu Mkristo anakuwa anajiletaleta misikitini, anataka kutuchunguza. Sasa mimi nikamwelezea shehe ukweli namna jinsi ulivyokuwa. Mimi nimezaliwa katika familia ambayo ina mchanganyiko, kuna Wakristo na kuna Waislamu, lakini babangu ni Waislamu, lakini alishaasi. Kwa hiyo aliacha kufuatilia mambo ya dini. Kwa hiyo zaidi zaidi anatumikia vitu ambavyo sivyo, na vitu ambavyo anavyovitumikia kimojawapo ni kutambikia na kunywa pombe. Kwa masuala ya dini tena yeye usimuulize.
Purchase your tracks today.
Nikasema sawa hapo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa shehe wangu, mimi nimeishi katika mazingira hayo. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaona nikomae na dini ya baba, kwa sababu mama
Purchase your tracks today.
yeye najua tu pale alikuja kuzaa. Kwa hiyo watoto ni lazima tunafata familia ya baba ya mzee. Shehe akaniambia nijaribu kama kusoma dua, na kweli nilisoma
Purchase your tracks today.
kama hizi kul wallahu, yani surati Kurasi, wanaita surati Kurasi, pamoja na suratul Fatiha, surati Nasi, suratul Falaq, Inna Tainaka, Tabbat Yada na nyingine nyingi. Yule shehe alisema kwamba nyinyi mnasingizia huyu ukti huyu anajua Uislamu, nyinyi mnasema ni Waislamu.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo ninyi, mimi nitawaamini vipi kama endapo ninyi ni Waislamu wa kweli? Pengine na Mmebadilisha kama alivyobadilisha yeye kutoka kwenye Ukristo kuja kwenye Uislamu. Akaniachia akasema, ukti, naomba uende, wewe ni Muislamu. Wengine wakaanza kunishambulia, wakaanza kunitukana pale, ila mimi sikujali. Nikaondoka moja kwa moja, nikachukua bidhaa zangu, nikaendelea na biashara. Nikaendelea na biashara.
Purchase your tracks today.
Mwisho wa siku sasa nilipopata pesa nikanunua smartphone, yaani hizi simu kubwa hizi. Baada ya kununua smartphone nikakaa nayo, nikaanza kujifunza, hatimaye nikaingizwa katika makundi mengi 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 ya wadada pamoja na la Kiislamu nikalipata humo humo. Ndugu mwandishi, nikajiunga na hilo kundi. Lakini kilichokuja kunisikitisha na kunishangaza, baada ya kukaa ndani ya mwezi mmoja tukiwa tuna share knowledge na vitu vingine vya kuhusiana na Uislamu, ndugu mwandishi, nilijikuta tayari mimi nimeshatolewa kwenye hilo kundi na aliyenitoa hata sikumjua.
Purchase your tracks today.
Sasa nikabaki ninashangaa nani ambaye kanitoa na alinitoa akiwa na misingi ipi? Lakini nikasema sawa, kwa sababu anayelipa ni Allah. Mimi sina uwezo wa aina yeyote. Kama kule wenzangu wa zamani wa Kristo, wakati nilipokuwa nikisali walinitenga.
Purchase your tracks today.
Na baada ya kujifunza dua nikaona hapana, ngoja niingie katika Uislamu ambayo ni dini ya babangu mzazi, na penyewe niko ninatengwa. Nilikaa chini nikatafakari, nikaanza kuwaza ni aheri sijui nirudi kule tena ili niritadi tu niitwe Jamila.
Purchase your tracks today.
Lakini nilikaa nikawaza nikasema, imani sitaki niyumbishe, ambako mimi nimepanga kwenda basi iwe ni huko huko, hata kama nitafanyiwa nini nisikubali. Kabidi nikae, ndugu mwandishi, nikiwa ninawaza nitafanya nini. Hapo ndipo ambapo nilipoamua tu niendelee na Uislamu.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo mpaka leo mimi ni Muislamu, ninaitwa Munila, siwezi kurudi nyuma, hata kama watanichukia, hata kama watafanya nini, lakini ndo hivyo. Inatufundisha nini kwa wale wote ambao mnanifuatilia kisa changu hiki? Inatufundisha kwamba hata kama wewe ulikuwa ni Mkristo,
Purchase your tracks today.
umepanga kuingia katika Uislamu, hatimaye umependezewa na hiyo dini, kwa sababu dini zenyewe zinasema endapo mtu unakuwa umekuwa una uwezo wa kujichagulia kwamba niende katika dini gani na niendelee na imani yangu. Basi kama na wewe umekuwa ukaona ni vyema kuingia katika Uislamu, ukiingia katika Uislamu, hata Muislamu. Umeona Ukristo ni dini yako ambayo wewe inakufaa, ukahitaji kuingia katika Ukristo. Wale Wakristo wakaanza kukutenga na kukuchongea kwenye makanisa. Oh, huyu mtu ni Muislamu, ametoka huko, sisi tunamjua anaitwa Hadija, tunamjua anaitwa Muhammad. Wakati wewe umeshabadilisha dini yako, pengine kama ni wa kike umeshaitwa Suzana,
Purchase your tracks today.
kama ni wa kiume tayari umeshaitwa Albert. Lakini mwisho wa siku wakaanza kusema, oh, huyo ni Muislamu, ni Muislamu. Au wewe ni wa kike umetoka kuitwa jina Salome, hatimaye umekuja kwenye Uislamu umeitwa Khadija.
Purchase your tracks today.
Au ulikuwa ni mtoto wa kiume unaitwa Lucas, umekuja ukaitwa Mbaruku au Mubaraka au Salum. Usiogope. Kama namna jinsi kama nimeweza kupambana mimi mwanamke binti kabisa mdogo
Purchase your tracks today.
wa miaka 19, basi naamini hata wewe hauwezi kushindwa kupambania imani yako. Hii inatufundisha inatakiwa tuendelee kukaa katika imani zetu tulizozichagua pasina kuangalia kwamba mtu atanipenda au mtu atanichukia. Inatakiwa tuendelee kukomaa na dini zetu. Huo ndio ushauri wangu. Mimi ni Munila Mbwana bin Mukrim. Nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza.
Purchase your tracks today.
Nadhani itawafundisha. Asante sana ndugu mwandishi kuja kuniona na kuchukua kisa changu hiki ili watu waweze kujifunza. Nashukuru sana. Karibuni kwetu, nawakaribisha sana. Njooni hapa kwetu Singida, ndipo ambapo ninapatikana. Ukiuliza Munila muuza karanga,
Purchase your tracks today.
hapa kabisa karibu na shule ya Tumaini Girls, basi unaweza ukanipata. Ukiuliza Munila Mbwana bin Mukrim, basi nadhani utanipata. Karibuni sana jamani Singida. Asante ndugu mwandishi. Mimi ni Munila. Bye.
Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya pili ya kutengwa kwa Munila imeishia hapa. Tumeweza kumsikiliza namna jinsi ambavyo Munila ameweza kujielezea mwanzo mwisho mpaka hapa alipoishia. Ni kwamba dini, kuna wakati mwingine unaweza ukatoka kwenye dini moja ukiwa umeipenda dini nyingine, na mwanzoni kukiwa kuna upendo kabisa, wanakupenda wale wa dini nyingine, lakini unamaliza kuingia tayari, kwa vile wanakufahamu walio wengi, pengine umesoma nao au ni marafiki zako, wanakufahamu kwa majina mengine ya Kikristu, afu umeingia kwenye Uislamu, na wao ingawa ni Waislamu lakini wanakujua kwa jina la Kikristu.
Purchase your tracks today.
Maanake hata kama utawaelekeza kwamba nilisilimia sehemu fulani, nilisilimu sehemu fulani, nikawa nafanya hiki na hiki, Lakini hawatoweza kukuelewa kwa sababu wao wanajua tu kwamba wewe utakuwa ni Mkristo tu, kwa sababu ndivyo ambavyo wamejiwekea kuweza kuamini hayo maswala.
Purchase your tracks today.
Na hayo mambo yaliyomkuta Munila ni sambamba kabisa na ambayo yamemkuta Hasdi 02 Baba Sam the King.
Purchase your tracks today.
Lakini kutokana na kwamba tayari ni imani ambayo unakuwa umeichagua, Munila, ninakuombea usikate tamaa, endelea kuishi na imani uliyoichagua, kwa sababu kama endapo ni Ukristo au Uislamu umeshaichagua kwamba hiyo hiyo ndio itakayokuwa dini yako, hata kama jitokeze nani, wewe usimsikilize, kama namna jinsi Munila alivyozungumza. Endelea na dini yako hiyo ambayo umeichagua, hata kama wenye dini wenyewe wako wanakunyanyapaa. Anayekujua ni Mwenyezi Mungu, na hiyo sehemu ulipohamia kama inakufaa endelea nayo, kwa sababu ukishakuwa wewe una uhuru wa kuchagua dini yoyote ambapo unaweza kwenda pasina tatizo la aina yeyote.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo baada ya ushauri kama huo, na mimi hicho kisa kilinikuta, lakini mimi cha kwangu ni tofauti kidogo, lakini yote kwa yote niwatakie wakati mwema mpaka hapo tutakapokutana tena kwenye simulizi nyingine. Weka maoni yako hapo hapo kwenye channel yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Weka maoni yako, ukishaweka hapo tayari manake tunaweza kuyasoma, na kama endapo hauja subscribe, subscribe channel yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uwe wa kwanza kabisa simulizi zinapotoka au makala mbalimbali, uwe wa kwanza kuzipata.
Purchase your tracks today.
Nikuage niseme kwa heri kwa sasa mpaka hapo tena tutakapokutana katika simulizi nyingine, niseme alamsiki.